Leo nipende kuzungumza kitu kimoja ambacho kimekuwa mtihani mkubwa sana katika ulimwengu huu. Watu bado hatujapata kupanua akili zetu kupata kufahamu kitu hiki ambacho Mungu amekiweka katika maneno matakatifu. Na hiki kitu kinapatikana katika Waefeso sura ya 16 kuanzia mstari wa 12 na kuja mpaka wa 16. Tunapata vitu tofauti tofauti. Naomba usikivu wako mpendwa, twende sambamba mpaka tutakapofika mwisho wa somo letu la leo. Basi tunapoanza na somo letu lina kichwa kinasema Armageddon. Ni kitu gani ambacho kinajengekaga akilini mwako kwamba unaposikia kitu kinachosemwa Armageddon? Hili neno Armageddon ni neno pana sana ambalo limejitokeza katika akili zetu mpaka watu wengi wameshindwa kuelewa maana neno Armageddon ni nini hasa. Katika somo letu la leo nadhani tutapata kuelewa mambo kadha wa kadha, ambapo fungu letu kuu tutaongozwa na Ufunuo sura ya 16 mstari wa 16 ambayo inasema, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Neno Armageddon. Kwa nini Mungu anasema wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon? Tega sikio langu tupate kwenda sambamba. Lengo la somo hili tutapata kuelewa maana ya Armageddon, tutapata kuelewa ni vita gani inayotarajiwa kutokea katika siku kuu ya Mungu ambayo inaandaliwa na Armageddon, au watu wote wanaokusanywa katika eneo linaloitwa Armageddon wanatakiwa kuja kushiriki hiyo vita. Ni vita ipi hiyo? Alafu tutakuja kuelewa pigo la sita. Kwa nini malaika anakuja kutoa pigo la sita, na kwa nini lilenge katika mto Frati, na wafalume watokao mawio ya jua ni akina nani hasa, na kwa nini mawio ya jua, kwa nini roho tatu za mashetani, na kwa nini ziwe mfano wa vyura? Hayo yote tutayapata ndani ya somo hili. Cha msingi usipange kukosa. Tunapoanza kusoma, tunasoma hivi: na malaika na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ile njia itengenezwe kwa wafalme watokao mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Alafu katika mstari wa 15 anasema, tazama naja kama mwivi. Heri akeshai na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Hapa Yesu anasisitiza akisema kwamba anakuja kama mwivi. Na light kama wewe ambaye msikilizaji unanisikia, ungefahamu ni siku gani mwizi anakuja kuiba ndani mwako, hakika siku hiyo ungejiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana naye. Lakini kwa sababu haujui, au ungetoa taarifa kule kituoni wakaja kuweka ulinzi. Lakini kwa sababu haujui, ndio maana inatokea ghafla, anakuja naiba, anakukamata, anakufanyia chochote anachohitaji, afa anaondoka. Lakini hapa Yesu anatuambia yeye atakuja kama mwivi. Siku tusiyoitarajia kwamba yeye ndiye atakayokuja, ndiyo hiyo siku ambayo Yesu atakuja mwenyewe. Lakini anasisitiza akisema, eli mtu yule anayekesha na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Lakini mbali nayo, katika mstari wa 16 inasisitiza wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Kwa hizo, kwa mantikio tutapata kuelewa kitu tofauti tofauti. Kwa nini wanawakusanya watu na kuwaweka katika sehemu inayoitwa Armageddon. Kwa nini mto Frati? Kama Babeli ilivyopigwa na kuangushwa na jeshi dogo, mto Frati ulivyozimwa kuingiza maji katika mji wa Babeli, na hatimaye wakatumia ile njia ya mto kuingilia katika jiji na kuliteka lile jiji la Babeli. No matter Babeli ilikuwa na jeshi kubwa kiasi gani, lakini tunaposoma historia ya jeshi dogo tu ambayo iliweza kuingia na kuivamia Babeli, walivyoweza kutumia ujanja huo kuzima maji ya mto Frati yasitiririke kuelekea kule, waliingia wakauteka na hatimaye wakapata ushindi. Kwa matukio kadhalika, leo shetani kwa kutumia miujiza, ishara na maajabu kuwateka watu wa Mungu na kuwaweka katika sehemu itwayo kwa Kiebrania Har-magedoni, ndilo lengo kubwa mno la shetani. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo tunalipata katika hili somo, kuzimwa kwa mto Frati, ni ile hali ambayo shetani anataka ahakikishe neno la Mungu linakaushwa miongoni mwa watu wa Mungu. Na kwa mantiki hiyo, baada ya watu wa Mungu kuwa wamenyimwa chakula cha uzima, wamefumbwa, hawana tena neno la uzima ndani mwao, ndio tunakuja kusoma kwamba wakawakusanya katika sehemu inayoitwa Armageddon. Armageddon ni eneo lile ambalo hakuna chakula kabisa. Watawafumba pale wasipate kwenda kuitafuta neno la Mungu na hatimaye watapotea. Lakini baada ya kuwa wamewateka watu wa Mungu, neno la Mungu limepotea, na mwandishi wa Amosi ametabiri kwamba neno la Mungu litaisha. Ndio kinakuja kitu kimoja kinasema, nao baada ya kuwa njia imetengenezwa, ndipo wafalme watatoka katika mawio ya jua kwa ajili ya kuja kufanya utawala wao. Ni nani hao sasa? Kusoma katika Ufunuo sura ya 17 mstari wa 12 inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea wafalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wanashauri moja, nao wanampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa hiyo hawa ndio kitu tunachokizungumzia Ulaya ya sasa hivi. Unaposikia kitu kinaitwa UNO, United Nations Organization, inakuja kuunda kitu kimoja kinaitwa New World Order. New World Order inakuja kumpa nguvu mnyama yule ambaye ndio papa. Na yule papa baada ya kuwa amepokea nguvu, amepokea mamlaka ya ushindi. Tunapozungumzia wafalme 10, alama 10 inamaanisha utawala wa muungano. Unaweza ukasoma hata katika Babeli kule jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wote wanashauri moja, na wanampa mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa nini watoke katika mawio ya jua? Wote wana mpango kazi wa kutekeleza, kutimiza siku ya Jumapili kuwa siku ya ibada badala ya Sabato ya kweli ya Jumamosi. Ukisoma katika Ezekieli sura ya 8 mstari wa 16, neno la Bwana inasema, kati ya baraza na madhabahu walikuwako wanaume wapatao 25 wakiwa wamelipa kisogo hekalu la Bwana na kuelekeza nyuso zao upande wa mashariki, wakilisujudia jua huko mashariki. Hawa wote wanakuja kutoka mlengo wa jua wakiwa wanaenda kuidhinisha kwamba wanaenda kuitukuza siku ya Jumapili ambayo ndiyo siku ya shetani au ya sabato ya uongo. Njia zitakazotumika kukausha ule mto, tunaona kwamba ndipo patatokea roho tatu za uchafu zitakazotumika kutekeleza njaa na kiu ya neno la Mungu kwa watu wa Mungu. Roho hizi katika pigo la sita, kwa kuwa muda utakuwa umeenda, ndipo na shetani na mawakala zake watajitokeza live kutekeleza mpango huu. Lakini hizi roho bado zinafanya kazi mpaka tangu hata leo tulipo. Na hizi roho zitaanza kufanya kazi hata kabla ya mapigo ya pigo la sita. Na hizi roho tunapozizungumzia sio roho nyingine, ndizo zile roho za mashetani zinazofanya ishara, hata leo zinafanya ishara, miujiza, inawateka watu.
wasipate kumtafuta Mungu na kuifahamu kweli. Na wengi wasiosimama katika kweli ya Mungu watadanganyika na kupotea. Ni wale tu watakaojikabidhi kwa Mungu watakaosalimika na kuokolewa. Mpendwa, tunapofikia katika wakati huu, ni wakati mzuri wa kutafakari kwako, wakati mzuri wa kujiuliza wewe ili upate kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Alafu zina lengo za kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Na hichi tunakipata katika Mathayo 24:24 ambapo manabii wengi wa uongo wameshatokea kwa sasa hivi. Miujiza ndio inapamba moto na watu wengi wanapotea. Nini lengo hasa la shetani katika vita hii ya har-magedoni? Vita ya har-magedoni hii ndiyo vita inayoendelea mpaka wakati huu. Inawateka watu, inawarudisha kwa mwovu, wajipange kwa ajili ya kwenda kupambana na Mungu. Na vita hii itaendelea mpaka mwisho wa ulimwengu, ambapo Mungu ataamua kuingilia kati kama alivyoweza kuingilia kati katika mlima Megido, akaamua kuwaporomoshia mawe. Na hapa Mungu ataingilia kati katika vita hii ya har-magedoni ili apate kuangamiza wote walio upande wa mwovu na watu wa Mungu wapate kusalimika. Kuwateka watu wa Mungu mbali na neno la Mungu kwa kuwaweka katika kutafuta mambo ya kidunia, atawateka katika mavazi. Ili lengo kuu na ni silaha anayotumia mwovu kukusanya watu kwenye eneo liitwalo har-magedoni. Uthibitisho unaweza kusoma katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12 kwamba juu ya mto ule mkubwa Frati maji yake yakakauka ili njia itengenezwe. Wanakausha, wanahakikisha watu wote wamewatoa katika ile mlengo sahihi wa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kwa matukio tunasoma kwamba neno la Mungu lazima shetani hakikishe analiondoa katika vichwa vya watu ambao hawaweki jitihada kumtafuta Mungu kwa kulisoma neno lake na kufanya maombi. Vita ya har-magedoni ni vita dhidi ya mavazi kimwili ili wasifai kusimama kiroho. Ndio maana katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 15 tunaposoma, sio kinabii tena, tusome live, anasema tazama naja kama mwivi, ili akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu waione aibu yake. Hapa anazungumzia habari ya mavazi ya kawaida. Na ukija katika hali ya kiroho ni habari ya dhambi. Anakuja, heri anayekesha katika maombi na sala, akijitunza kiroho na kimwili na kiakili na kiafya, asiende uchi, asiyafuate hayo yote mambo yanayosababisha aingie katika dhambi, ili watu wamsadiki kwamba huyu ni mwenzao katika uovu. Huyo ndiye atakayeweza kumuona Yesu. Vita ya har-magedoni pia, njia ya pili, kuwateka katika vyakula. Inawateka watu katika vyakula. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Katika kipindi cha Nuhu watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuja kuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Huu ni unabii ambao huu unabii unaliletisha na maisha yetu ya leo. Tunaposoma kwamba wakila na kunywa, zamani vyakula viliongezeka, alafu na watu waliongezeka, ndio maana ya kuoa na kuolewa. Na talaka zilikuwepo za kutosha. Huyu anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha. Mpaka leo kuja kuangalia takwimu ya watu ambao wameachana kwenye talaka ni wengi mno. Kwa mantikio inatuletea kwamba vita ya har-magedoni kwa sasa hivi imepamba moto. Watu wa Mungu wametekwa katika vyakula, wametekwa katika kuolewa, wametekwa katika kuoa. Na mantikio shetani amejikusanyia jeshi kubwa sana ili wasimamini Mungu. Unabii wa Nuhu ni ishara ya ujio wa Bwana Yesu. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Mambo yalikuwaje kipindi cha Nuhu? Mathayo sura 24 mstari wa 39 39 38 39 inatuthibitishia kadhalika kwetu itakuwa hivyo. Shetani atazitumia mbinu zile zile katika kizazi hiki kikaidi. Zile mbinu alizotumia katika wakati ule anatamani azitumie hata leo, na mantikio atawakusanya wote katika eneo la Armagedoni. Anawakusanya polepole na waweka Armagedoni ili wasipate kutoka na Bwana haje ghafla awachukue. Lakini Yesu anasema, tazama naja kama mwivi, ili akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wito Yesu katika Isaya 45:22 inakwambia, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ombi lako liwe uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kumbuka kumwomba Mungu sana azidi kukuweka katika kweli yake, no matter how long in evil, no matter how long in suffering from different diseases, just stand to God. Just believe in God. Ask God to still manifest His truth upon you so that to stand in God's will and not to go away. I pray for you that the coming day, you and me to be the among of those who will be resurrected in Jesus. Mungu akubariki sana kwa kuwa umekuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka leo. The National Sunday Law is come closer. Jesus is coming. Just still depend in Jesus. Do not go away from the word of God. If the word of God is talking about something, just follow it without questioning it. Is where you will receive the resurrection coming. Let God bless you. Let us pray now. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika somo la leo. Tunakuomba uendelee kutubariki katika masomo yajayo, katika jina la Yesu, amen.